Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya madereva wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam leo wamekusanyika katika ofisi za mabasi hayo wakiutaka uongozi kuwafafanulia vipengele kadhaa vilivyopo katika mikataba waliopewa ambavyo wamedai vipo kinyume na makubaliano ya awali. Wakiongea na Kurasa, madereva hao wamesema moja ya vipengele hivyo ni pamoja na kupewa mkataba unaoonyesha watalipwa mshahara wa shilingi 400,000 kwa mwezi, wakati kabla ya kusaini mikataba hiyo walishakubaliana kulipwa mshahara wa shilingi 800,000 kwa mwezi.
Ndani ya mkataba huu kitu cha kwanza kikubwa ni mshahara. Mshahara tulishaahidiwa tokea mwanzo tunasoma kule VETA kwamba hautapungua 800,000. Lakini baadaye 800,000 hizo kwenye huu mkataba inaonyesha kwamba zimegawanywa. 400,000 ndio inakuwa mshahara kamili ambao utakatwa makato ya kiserikali na makato mengine ya kama NSSF na vitu vingine, na zile 400,000 zingine zinakuwa kuzipata kwake mpaka upitie au utimize masharti fulani ya kikazi ambayo yameainishwa ndani ya huu mkataba.
Magufuli sisi ndio mtetezi wetu tunajua, kwa sababu sisi hatuna ugomvi na wao. Sisi tulichokuwa tunadai tupate ufumbuzi wa hii mkataba, kwa sababu tunaangalia mkataba sisi tumesomeshwa na BRT DATS hao. Matokeo yake tuna mikataba imekuja inaonyesha UDA. Sasa hatuelewi.
Tuendelee na Kurasa. Kipande cha barabara ya Kijitonyama Mabatini jijini Dar es Salaam kipo katika hali mbaya kutokana na kuharibika vibaya kulikotokana na mabomba ya maji kupasuka na kusababisha maji kumwagika na kuharibu barabara hiyo. Madereva wa vyombo vya moto na wananchi walioongea na Kurasa wamesema barabara hiyo ni tegemeo kwa wananchi wengi, imesahaulika huku ikiendelea kuchimbika kutokana na madimbwi ya maji na hivyo magari kupita kwa shida.
Kusema kweli barabara ni mbovu sana, inatupa shida sana sisi madereva rafiki yangu. Sababu kwamba yani jinsi ilivyo tunapita tu basi unaona kwamba ni barabara, lakini haikizi neno kabisa kupita.
Hii barabara bwana ni tatizo kwa sasa hivi. Ni tatizo. Kwa sababu hata kwa pikipiki, sisi wa pikipiki, angalia jamaa anavyopenya hapo, ni tatizo kabisa yani. Nilikuwa nategemea labda huyu diwani kama nafikiri kuna diwani au nani, ndio watu ambao wangeweza kuliongelea hili swala, au sio bwana?
Kwa kweli barabara ni kama mnavyoona, barabara ni mbovu sana, na si maeneo haya tu kama mnavyoona hivi. Barabara kwa msimu huu zimekuwa zote ni mbovu mbovu. Hii kazi ya DAWASCO ambapo hata wakiambiwa waje wachimbe miaka inaisha, tuseme ni mwezi wa 6 sasa. DAWASCO wameambiwa njoni angalie mabomba yenu, ni ngumu sana kuja kusikiliza wananchi jinsi wanavyotaka.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wadau mbalimbali katika manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, wakiwemo wafanyabiashara, watu binafsi, makampuni, taasisi na mashirika ya ndani na nje, yameombwa kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali za kumaliza changamoto za elimu, ikiwemo kuweka mazingira mazuri ya kutoa elimu bure katika shule za msingi na sekondari. Ombi hilo limetolewa leo jijini Dar es Salaam na mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni Boniface Jacob katika hafla ya kutiliana saini mikataba ya kutengeneza madawati katika shule za msingi na sekondari za manispaa ya Kinondoni yenye thamani ya shilingi bilioni 1.6.
Tuifanye kazi hii ya madawati kwa uaminifu. Kuna changamoto ya kiasi cha fedha nimekisikia, watu wangu wameniambia. Tulikuwa tujazoea kutengeneza madawati kwa bei hii ndogo kidogo. Tuna madawati Kinondoni, kwa rekodi nilizonazo tushawahi kutengeneza madawati mpaka kwa shilingi 400,000 dawati moja. Lakini tegemea hela tunapata wapi? Kabla ya zoezi hili la kubana matumizi, maana watoto nao madawati manake watayapata sasa hivi watapata madawati ya aina ambayo itakuwa ni uniform ya kawaida tu, tofauti na yale madawati ambayo tunalazimisha ambayo iwe mpingo, na ambao tunavyolazimisha iwe mpingo manake na cost na kwa tulizoea madawati, hatukuwahi madawati yoyote kwa Kinondoni kupata madawati chini ya 150,000.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.